KENRAZY ametangaza ujio wa albamu yake nyingine mpya kabisa, na ni albamu ambayo inakuja na mapinduzi. Nikisema mapinduzi inamaanisha kwamba hii ni albamu ambayo ina vitu vya tofauti ambavyo hatujavizoea kutoka kwa huyu mwamba. Inajulikana kama Better Man, na Better Man ni albamu ambayo unaambiwa kwamba chini ya lebo mpya kabisa. Bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, KENRAZY aliweza kuweka mapicha kadhaa. Picha linaanza, mwamba anatia wino, anatia sahihi kabisa kama contract mpya imeweza kusainiwa na KENRAZY na lebo ya kwake mpya. Sasa nataka nikusomee caption ambayo alikuwa amesindikiza nayo kwenye Instagram ya kwake baada ya kuweka picha kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi, namnukuu moja kwa moja KENRAZY. Akawa ameandika kwamba I would like to thank every online media that came through yesterday for the press conference. We announced and signed the KENRAZY Red Music Album Agreement. We announced the release date of the album, which is 21st July 2023. We announced the album launch date, which is 29th July 2023. We reveal my new image stroke look. And most importantly, reveal to you all the album cover of my third studio album, Better Man. Alimaliza na kusema kwamba this was special to me. I prayed before I began the quest for this album. I moved through all the sessions with God, and even as I am a few days to share it with the world, I believe God's grace will be seen through this project. Na kuweka ma emoji fulani vya kushukuru, moto na microphone pia akaisindikiza pale. Countdown begins, 10 days to go. Na kuandika na kwa tag Red Music, Joe Made It Kenya, producer Denzel, hashtag KENRAZY, hashtag Betterman. Hivyo yani, bana, ndio kitu ambacho KENRAZY alikuwa amekipakia kwenye Instagram ya kwake. Kikubwa ambacho KENRAZY anajaribu kutuambia hapa ni kuhusiana na albamu yake mpya hii hapa ambayo inajulikana kama Better Man. Sasa kwanza kuna contract ambayo mshikaji ameisign baina yake yeye pamoja na Red Music. Nadhani kwamba ndio atakuwa amehusika katika uandaji wa hii album ya huyu mshikaji. Lakini pia ametangaza kwamba tarehe 21 mwezi huu wa 7 mwaka 2023 ndio itakuwepo siku rasmi kabisa ambayo anakwenda kuachia albamu hii hapa. Lakini pia official launch, yani uzinduzi rasmi, utafanyika pia tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Na kama umefanikiwa kumuona KENRAZY, kaja na muonekano fulani hivyo tofauti kidogo. So ile KENRAZY ambayo alikuwa umemzoea, mwamba kaja na muonekano tofauti kidogo. Yaani amekaa kicorporate zaidi, mwamba amekaa kiofficial zaidi. Na paka mavazi yake, nadhani kwamba kwa mara ya kwanza, ni kwa mara chache kabisa tumemwona KENRAZY amepiga kitu cha suti ya juu mpaka chini. Sasa sijui kama zile kaptura zake atakuwa pembeni kidogo, I don't know. Inabidi tutatafuta muda tupige story na KENRAZY kidogo atuelekeze kuhusiana na Better Man. Kuna mabadiliko mengi sana ambayo tumeona kutokana na cover ya album yake, na kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumza kupitia hii caption ya kwake ambayo tumekutana nayo. Kikubwa ni kwamba KENRAZY ana vitu vizuri kwa ajili yako. Hatujajua kabisa kwamba album ina ngoma ngapi, hatujui album ameshirikisha kina nani, lakini mpaka sasa hivi tunajua kwamba album ipo uraiani na ni album yake ya tatu kabisa toka ameanza career yake ya muziki. Inakuja baada ya kuachia tu Son of God hivi majuzi tu, ilikuwa na ngoma nyingi sana. Kifupi ni kwamba it's all about msanii. Tunaipiga tena from the top ama inakuwaje? Tunafanya hivi ladies and gentlemen. Ati Jerindo ilikuwa mtaa.
Twende.
Okay.
Jerindo ilikuwa mtaa buru pia mimi nilikaa.